Wanaume wote barani Afrika wako 8, wako nusu finali. Makubwa jinga wote wamesha robo finali. Sasa sisi ndo kati ya sisi na wao ndo watajua nani mkuu. Kaka, kuna mchambuzi mmoja alikuwa namsikia.
Nimemsikia yule anasema kwamba hakuna timu ambayo yoyote imeshatokea Tanzania ni Simba Sports Club. Vipi kwanza huyo mchambuzi? Naona umefurahi sana, unamsikia unacheka sana. Hebu tupe historia yake.
Unajua kwanza kitu kimoja. Hii ni TV kubwa nakwambia. Timu ambayo imeweka historia katika ardhi ya Tanzania ni Yanga. Nakumbusha brother. Mwaka 1968 bingwa ligi kuu Yanga. 69 bingwa ligi kuu Yanga. 70 Yanga, 71 Yanga, 72 Yanga. Makombe mangapi haya? Alichukua makombe matano mfululizo Yanga. Mwaka 69, mwaka 70, 69 tumeenda kucheza mashindano makubwa haya, mabingwa Afrika. Tunacheza tunatoa na Asante Kotoko, tunadhulumiwa. Haya, ile 69 tulitoa robo finali. Ndio timu ya kwanza ya Tanzania kucheza robo finali, kombe kubwa, kombe la kabingwa. Mwaka 69 hiyo. Mwaka 70 tukaulia tena. Tukadhulumiwa na Asante Kotoko, tumecheza nusu finali mbili. Ikaushwa shilingi ile. Yanga anadhulumiwa nusu finali mwaka 70. Asante Kotoko anatoka hapo anaenda kucheza finali na National Rally, anapewa chuma 3-1. Tafsiri yake ni nini? Kama Yanga ile shilingi kama ingekuwa kwake, Yanga ingekuwa timu ya kwanza aiza Tanzania kuleta ubingwa wa Afrika mwaka 70. Si umeelewa? Mwaka 71 bingwa Yanga, 72 Yanga, 73 tukawachia Madunduka wapate ubingwa. 74 ndo ile ambao barani Afrika palitokea machafuko, ndo wakacheza ile tunaita nusu finali ya mchongo ambayo haitambuliki. Nenda kuna website ya CAF haitambuliki. Si umeelewa? Achana hiyo. Kwa sisi tuna historia kuwa tulishachukua vikombe vitano, tushaweka rekodi hiyo. Simba hawana rekodi wa kucheza mashindano ya klabu bingwa au ya shirikisho mara mbili mfululizo, consistency. Yaani 69 na 70 hawawezi. Yaani kwa mfano Simba sasa 2018, 18, 19 kwa na Rudi Songo, unakumbuka? 20 wakaenda 21 wakatolewa, 21 wakaenda shirikisho. Umeelewa? Kwa hawana ile consistency. Yaani kama chini kabingwa mwaka huu na mwakani hawana. Rekodi nao Young African peke yake. Sasa mwaka 98 palianzishwa makombe ya klabu bingwa barani Afrika. Timu ya kwanza barani Afrika zote kuingia hatua ya makundi Young African ilikuwa ya kwanza mwaka 98. Na mwaka 98 palikuwa kuna makundi haya, kuna A na B. Anayeongoza kundi A na anayeongoza kundi B wanacheza fainali. Si unaelewa mwandishi? Mwaka 98 ndio maana CAF waleta barua TFF wakatambua ile kama nusu fainali mwaka 98 kwa sababu Yanga zilikuwa timu 8 tu. Si umeelewa? Timu ya kwanza kucheza klabu bingwa barani Afrika ilivyobadilishwa mwaka 98 ni Yanga. Timu ya kwanza kucheza nusu fainali ya klabu bingwa ni Yanga mwaka 98. Si umeelewa? Hiyo mwaka 98 nimekwambia kuanzia 98 mpaka mwaka 2023 ni miaka 25 baada ya Yanga kucheza nusu fainali klabu bingwa, anaenda tena kucheza nusu fainali ya kombe ya shirikisho barani Afrika. Hakuna timu kama hiyo ambayo imefanya katika ligi ya Tanzania. Anasema timu kubwa brother, timu kubwa inajaji kwa kitu kimoja brother. Timu kubwa duniani kote inajaji kwa makombe. Ndio maana Madunduka wanalalamika kwa sababu wana makombe. Yanga wana makombe 80, Madunduka wana makombe 55. Ipi timu kubwa? Yanga kombe la Muungano ambayo imeanzishwa mwaka 1982 imehitimishwa mwaka 2002. Yanga amechukua kombe la Muungano mara 6, ndio timu inaongoza. Simba amechukua mara 5. Na timu kubwa? Si umeelewa? Yanga ndio timu ambaye anaongoza kuzifunga timu zote za Tanzania. Hakuna timu ambayo imezidi kuifunga Yanga. Nani mkubwa? Na timu ambayo tumefunga mara nyingi duniani ni Madunduka. Nani mkubwa? Ukubwa mwingine unapimwa kwa kigezo kimoja cha mwisho. Tunaangalia timu. Madunduka sio aenda mashindano ya kimataifa. Na Yanga sio mashindano ya kimataifa. Ni nani alimebrand ligi kuu Tanzania bara mpaka kufika nafasi ya 5? Hapo ndo utakujaji wewe ni mkubwa, wewe ni mdogo. Tuwaulize CAF 2015 na 16. 15 ligi kuu Tanzania bara ilikuwa nafasi ya 33 katika nchi 54 ambako wanacheza mashindano. Unaelewa, unaelewe? 2016 Yanga baada ya kumtoa Saragada ya Angola, hapa Saragada ya Angola hapa 2-0, kule 1-0, ina Daniel Lida na penalti. Tunaenda hatua ya makundi mara ya kwanza 2016, ndio timu ya kwanza kucheza kombe la shirikisho Yanga hatua ya makundi 2016. Baada ya kuwatoa wale, tukatoka nafasi ya 33 ligi kuu mpaka nafasi ya 16 barani Afrika. Nenda kwenye website ya CAF waliandika hiyo tarehe 31 1 Disemba 2016, website ya CAF utaona ligi ya Bongo nafasi ya ngapi.
Nafasi ya 16, 17, 18. Yanga ikaenda tena chini ya Mwinyi Zahera. Kama nakumbuka ya kinajibu, ligi ya Bongo ikastaki ikabaki nafasi ya 16. 18 Madunduka walienda, si ndio? 19 walitolewa chali wa kwenda, 20 waenda Madunduka na Namungo. Umeelewa sijui hapo? 21 wakaenda tena kombe la shirikisho. Wakatoa ligi ya Bongo kutoka nafasi ya 16 mpaka nafasi ya 12. Wakaongeza viwango hivi. Unanielewa unielewi? Kutoka 33 mpaka nafasi ya 16 ni viwango 17. Na huyu ndani ya miaka yake minne katoa ligi ya Bongo kutoka nafasi ya 16 mpaka nafasi ya 12, viwango hivi. Mwaka huu tumeenda wote. Mwaka huu mwanaume katoa klabu kubwa Tunisia, Club Africain. Ligi ya Bongo tatoa nafasi ya 12 mpaka nafasi ya 9. Tukaongeza viwango hivi. Unajua kwa sababu gani? Hili uongeze viwango barani Afrika. Unapokutana na giant muondoe. Madunduka miaka yake yote katika maisha yake yote, miaka minne ya corona, aliye kutoa dunduka taili, aliye kumtoa mkubwa hata huyu. Ndio maana Kafu amtemi kama mtu mkubwa. Baada ya kutoka Club Africain, ligi ya Bongo akaja nafasi ya 9. Tukaongeza viwango hivi. Chukua 17 2016 na viwango vitatu, viwango 20, si ndio? Madunduka viwango hivi. Nani mkubwa hapo?
Wanaelewa.
Nani mkubwa? Unamkuta mkubwa ni Yanga, Madunduka ni wado. Hiyo ni kwa mujibu wa nani? Wa Kafu. Sasa tujiulize, hao wanasema ni wakubwa. Msimu huu katika poti ya Kafu, Madunduka kwa kuna poti namba 3, Yanga kwa kuna poti namba 2. Ili uwe mkubwa barani ya Afrika unawekwa poti namba 1, poti namba 2. Ukiwa kwa una poti namba 3 maana yake ni mdogo.
Unakuwa hujiwezi.
Au jiwezi, ndio maana kwa poti namba 3. Ndio maana Yanga kwa poti namba 2. Kuwa mimi ni mkubwa, ndio maana Kafu akanitem kuna poti namba 2, wao poti namba 3. Ili uwe mkubwa barani Afrika uogopeke. Unapokutana na giant barani Afrika yoyote unamuondoa. Kaka nakumbusha. Dunduka yote akiniambia amekutana na giant gani amemuondoa ndani ya miaka 4 5 ya corona, nampa 100,000. Kakutana na TP Mazembe robo finali 2018. Bila bia kapigwa chuma 4. Unanielewa? Kakutana na National Ahly. Kabingwa. Hapa kashinda moja bia kapigwa mkono. Unaelewa hiyo hoja yangu? Kakutana na Berkane. Hapa moja kapigwa chuma hizi. Kakutana na Raja. Kapigwa miguu ya bajaji hapa, kapigwa na kule kwa momendo wa 5. Umeelewa? Hii unapokutana na Giant umuondoe. Tuje kwa Yanga. Kakutana na TP Mazembe. Bingwa Afrika, ana vikombe vitano vya kabingwa, vikombe vivi vya shirikisho, fainali 15. Kakutana hapa, kachinjwa Benjamin Mkapa, kagagazwa Lubumbashi. Unapokutana mkubwa unamuondoa. Tunakutana na Monastir, kapigwa chuma 2 hapa. Monastir amemtoa bingwa mtetezi SB Berkane kombe la shirikisho, kachomolewa hapa. Tumekutana na Club Africain, tunamuondoa kwake. Hiyo ndo ukubwa, ndio maana CAF ile keki ya CAF. Unajua kuna keki ya taifa, kuna ile keki la CAF. Yaani keki ya CAF sasa barani Afrika zinajadiliwa timu 8, wanaume 8 waliobaki barani Afrika. Wagawane vipi ile keki ya CAF? Yaani National ale wapi, Young African wapi? Huo ndio ukubwa. Yaani ukubwa haulazimishi, ukubwa unakuja automatically. Unapokutana na wakubwa washughulikie. Ndio sisi tunapokutana na wakubwa tunashughulikia. Ndio maana sasa hivi zile mada ndogo ndogo zile za kulinganisha, sisi tumefika robo finali, tukaambia ule upuuzi, utaratibu wa kitoto, wakifika robo finali kujisifia tunauondoa. Mwaka jana kuna ile kombe kubwa la CAF walishia robo finali, na mwaka huu wamesha robo finali, kuwa hawa hawajiwezi, iwe huku iwe kule. Ndio maana tunasema hawa tofauti na kidonge cha rangi mbili, hatujui kama ni cha njano au chekundu. Kwa sababu gani? Umepewa nafasi kwenye kombe fulani, onyesha basi kama ni mkubwa. Kaja huku msimu uliopita, si ndio alipigwa faini dola 10,000 kwa ajili ya ushirikina? Wewe unakumbuka msimu uliopita sachoma kiwanja kwa ajili ya kombe hili, si ndio? Kwa hawa maana yake iwe huku iwe huku, hawa hawajiwezi. Kwa sisi ndio wakubwa ambao tumebaki katika ardhi ya Tanzania. Nakwambia ndugu yangu, siku ya Jumatano mizinga 21 itapigwa Benjamin Mkapa pale kwa ajili ya heshima ya Young African. Mkubwa wa nchi anapigwa mizinga 21. Baada ya rais anapigwa Young African kuonyesha heshima katika nchi zote Afrika Mashariki ambayo timu imebaki ni Young African peke yake. Yaani sisi tunabeba furaha ya mamilioni karibia watu wasiopungua milioni 300 mpaka 400 Afrika Mashariki wote tunabeba sisi. Kwa sisi manake watake wasitake, jambo la kwanza watuombee ili tuwe mabingwa, ili tuwabebe mwakani mashindano ya kabingwa kama tuwabeba msimu huu. Wakikataa Tutaambia CAF tutajigawanya. Unajua sisi wakubwa tutajigawanya. Yaani hii kabingwa atachukua kikosi cha kwanza afu shirikisho kikosi kingine. Sisi tu wakubwa. Si unanielewa? Yaani cha muhimu watuombee. Na mimi nakuhakikishia msimu huu ni lazima waje kutusujudia. Wataki wasitake. Watakuja kusujudu, watasema bwana, nyinyi ndio wakubwa nchi hii, nyinyi ndio wafalme, tusaidieni sisi na sisi tuende kimataifa. Kudadadadake.
Bwana mwalimu amezungumza mengi sana. Pengine sasa la kumalizia, unawaambiaje mashabiki ambao walitamani wasije kuiona nusu fainali ambavyo amechelewa chelewa sana, lakini kipigo kiko pale pale
Kwanza nataka nimwambie mimi kwa niaba, nazungumza kwa niaba ya mashabiki wote kama influencer Yanga na kama waziri mkuu. Yaani mimi ndo mtendaji mkuu wa mashabiki Tanzania duniani.
wa mashabiki Tanzania? Ndio.
Sasa nataka niwaambie surprise kubwa ni siku ya Jumatano. Jumatano tunaenda kutenganisha. Yaani tunaenda kutenganisha hii bara la Afrika, watujue sisi ni wakubwa. Lazima pale Benjamin Mkapa tujazane. Kiingilio ni shilingi 3000. 3000 ni pesa ya soda. Yaani 3000 kila Mtanzania akiamua kwa umoja wake anaweza akaenda pale. Sasa natoa sasa, nazungumza sasa, mimi si waziri mkuu, maana yake sina wabunge.
Na hapa nazungumza na mheshimiwa.
Nazungumza sasa na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyie mnapiga kura wenu. Katika kizazi chao chote hawajawahi kuona nusu finali kwa macho. Kama mbunge kweli na kama unapenda kwa wananchi wako, kiingia shilingi 3000, chukua jimbo lako, chukua tu, walipie tu wananchi 500. 3000 500 mia ngapi? Si milioni 1.5. Au ukienda kuwalipia wakaenda kushuhudia kwa macho yao, hawatakusahau katika uchaguzi wa mwaka 2025. Kwa sababu gani? Utakuwa
Utapitwa bila kupingwa hiyo.
kwa sababu utakuwa umetengenezea kipande cha furaha, kipande ambacho kikubwa ambacho wenyewe katika maisha watasema mimi mwaka 2023 Yanga hata nusu finali, mbunge wangu Abbas Tarimba au Gulamali au Jerry Silaa, si umeelewa? Wamenisaidia mimi kwenda kuangalia mechi ya Yanga, nimeshuhudia kwa macho yangu. Hao watakukumbuka na katika mioyo yao watakuombea. Kwa hiyo maana yake jambo la msingi. Jambo lingine, mwananchi kama ana changamoto, twende hapa Benjamin Mkapa, kuna watu watakuja na fedha zao, kama changamoto atakulipi. Sasa nazungumza na viongozi wa dini, hii nao ni sehemu yao. Nazungumza na mashehe, mapadri, wachungaji. Ni muda mwafaka tuambie kesho siku ya Jumanne, kesho siku ya Jumanne iwe ni siku ya kufunga kitaifa. Awe Mwislamu, awe Mkristo, awe mpagani, wafunge kwa ajili ya kuombea timu kubwa barani Afrika ambayo iko Yanga inacheza siku ya Jumatano. Hii ipate ushindi. Hawa wachungaji wana nguvu kubwa zaidi, wakiambia waumini wao, wakituambia sisi tunafunga kwa sababu Mungu ataangalia funga yetu sisi, kwa sababu funga yetu itakuwa inanuia kwa ajili ya timu kubwa barani Afrika, timu kubwa ya Tanzania inaenda kucheza fainali. Wakifanya hivyo, Mungu wana kipande chao cha pepo siku ya mwisho.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Karibu tena.
Asante sana. Bwana, umemsikia Mwalimu Yanga akisema kwamba anawaomba mapadri, anawaomba mashehe, anawaomba viongozi wengi sana wa dini wafunge kuanzia kesho. Siku ya pepo wana kipande chao kidogo. Hii ni Supa TV na kusogezea anga yako na umeyapata mengi kutoka kwa Mwalimu Yanga ambayo ameyazungumza. Nikwambie tu nyuma ya kamera ni mwenzangu Abu na mimi Juma maarufu Super Sabu Sweka. Bado tunazungumza na wananchi kuelekea nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Marumo Gallants dhidi Young Africans ambao utapigwa hapa katika uwanja Stadio Benjamin William Mkapa. Mchezo utakuwaje? Dakika 90 zitakwenda kuamua. Bado tunazungumza na mashabiki.